Ya, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka Producer Daizo. Ya ebana, kwa mara nyingine tena ni siku nyingine kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia uzima. Tumeamka tupo gudi kabisa. Okay bana, leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kuicompress vocal yako, okay? Najua kuna baadhi ya watu wanajiuliza sana kwa nini inafanya marudirudio ya tutorial ambazo zinahusu namna ya kucompress vocal. Ya, lazima imenibidi nifanye hivyo kwa sababu kuna watu ambao mimi ninawaona bado hawajaelewa. Kwa hiyo nazidi kuwekea mkazo, na katika kufanya mix hizi hapa ndo hatua za muhimu kabisa. Ni plug za muhimu inatakiwa uzifahamu. Okay, hii hapa ni mojawapo kati ya hizo plug za muhimu ambazo nitazifanyia hapa mafundisho mtu aweze kuzielewa. Na kila tutorial najitahidi kuja kwa njia tofauti tofauti ya kumwelekeza mtu ili aweze kuelewa namna ya kucompress vocal. Kwanza naomba usikilize kwanza kipande cha vocal ambacho sisi tunaenda kukicompress, okay? Lakini kabla ya kuicompress naomba ni mute nani. Nitaicompress yangu hii hapa. Nitaichukua upya. Tutatumia compressor hii hapa. Ndio naiona nyepesi sana mtu kuelewa. Okay. Nyimbo yetu bila compress na sound hivi.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika, Mola atanyosha mkono wake.
Okay, namna hiyo. Sasa kupitia hii hapa compressor ndio nataka nikuonyeshe namna ya kufanya compression katika vocal. Lakini kuna baadhi ya watu hii hapa compressor wanaitumia kama kuongeza sauti. Kama kuongeza sauti ya vocal. Kwa mfano, wengine wakiweka compressor wanafanyaga hivi.
Haya majaribu ya muda yatakwisha,
Sorry, wanafanyaga hivi.
nami nipo siku itafika, Mola atanyosha mkono wake. Haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku
Kuna baadhi ya watu wanafanyaga hivyo, hawajui namna ya kuitumia compressor. Okay, wapo wengi sana wanafanya hivyo. Sasa nataka nikuonyeshe njia nzuri ya kucompress vocal yako ili ikae sawa. Okay, naomba nichukue muda huu kukaribisha wageni ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, na kuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza, na kuomba uweze kusubscribe account yangu, lakini pia kitu cha pili, gusa alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hapa ya Jifunze Mix. Lakini pia nikushukuru kwa muda ambao umeuchukua kuangalia hii hapa video, unajua kabisa itakupeleka kiwango kingine, okay? Sasa compression nini? Compression ni ile kuicompress vocal yako, sio tu kwa ajili ya kuiongeza sauti. Unajua compressor yake inafanya EQ katika vocal. Ina kazi kama mbili hivi. Inafanya EQ katika vocal, lakini pia inaongeza sauti katika vocal. Okay, twende tukaone. Nataka nikufahamishe zaidi na zaidi. Kuna wale watu ambao wanaona labda kwamba ni kero sana kurudia tutorial ambazo zinazungumzia mada moja. Ya, hapa ni darasa, hili ni darasa. Ina maana lazima mwalimu kama mwalimu, kuna baadhi ya watu bado nawaona. Na najitahidi kuwa anakuja kwa njia tofauti tofauti ya kuelekeza watu kwa vitendo, okay? Tofauti tofauti. Inaweza kuwa wewe ulielewa katika tutorial ile, lakini kuna baadhi ya wenzio hawajaelewa katika tutorial hiyo. Lakini naamini kuna baadhi ya wengine wataelewa kupitia hapa tutorial. Ina maana hata mimi wakati najifunza nilikuwa naangalia sana tutorial nyingi mtandaoni. Naangalia nyingi na nyingi sana. Sitosheki, naangalia nyingi na nyingi, naanza kutofautisha. Ina maana na muda wako huu hapa sasa, twende kazi. Nini kwanza maana ya kucompress au compression? Au kwanza nataka hii, kuna threshold, kuna ratio, kuna release, kuna attack, kuna gain. Okay? Hivi vitu vyote inatakiwa vikae kichwani. Hatua ya kwanza unapofungua compressor yoyote ile, lazima uanze na threshold. Na threshold. Sasa threshold ni nini? Au threshold inafanya kazi namna gani? Ufanyaji kazi wa hii threshold upi? Twende tukaone. Kwa sababu tunasema ni muhimu. Twende tukaone. Tukiplay hivyo kwetu hapa, angalia.
itafika, Mola atanyosha mkono
Ngoja nifanye hivi.
Tuonyeshane kwa vitendo jamani. Wale wanaosema kwamba tutorial zinakuwa zinarudirudia, hao ndio watu ambao watabaki nyuma kutokuelewa, hawataelewa kitu chochote kile. Angalia sasa hapa. Nafundisha vitu vya muhimu sana. Hivi ni vitu vya muhimu. Sio kwamba nikifundisha jinsi ya kumix choir, jinsi ya kumix nyimbo ya Bongo Flava, sijui jinsi ya kumix nini. Je, unaelewa sasa namna kuzitumia hizo plug? Mimi sawa nitamix itakaa sawa na utaipenda. Je, umeelewa sasa? Kwa sababu sio kwamba mimi ninavyo mix choir au Bongo Flava au nini au kaswida, eti na wewe utafuata vile ambavyo mimi nimeseti compressor yangu. Je, na wewe unajua project yako na yangu zinalingana? Jibu linakuja hapana. Ina maana ukiweka kichwani compressor na ukaielewa namna ya kuicompress vocal yoyote ile ambayo umerekodia kwenye sehemu tofauti tofauti, ina maana itakusaidia sana hata wakati wa kuanza kumix utakuwa unapata kitu kizuri. Sio kwamba umeona nimemix kwa ikasikika vizuri na wewe ukaanza kucopy sasa macompressor manini maliq, matokeo yake upate kitu kizuri. Mimi nataka nikuwekee mkazo katika kuzielewa plug moja moja za muhimu, kwa mfano kama hii compressor. Okay, twende kazi. Threshold. Threshold ni kile kitu ambacho kinakusaidia kuivuta sauti ambayo ipo juu, kuivuta kuishusha kiwango ambacho kinahitajika, lakini pia kuisogeza sauti ambayo ipo chini, kuiweka tena na yenyewe iwe juu. Ina maana inazikutanisha zikutane kwa pamoja. Ile iliyopo chini inavutwa na iliyopo juu inavutwa, ina maana zote zinakuwa kitu kimoja. Kwa mfano wapi? Kwa mfano hapa. Ngoja nichukue hivi mkasi. Kwa mfano hapa, kwamba ni kwa vitendo jamani, tunaenda kwa vitendo ili watu wazidi kuelewa. Kwa mfano hapa. Angalia hapo na hapa. Unaona hapa? Hapa inaonekana ni wave yake ni kubwa, lakini hapa inaonekana wave kidogo sana. Sasa hii wave kubwa kupitia hii hapa threshold tunaishusha, lakini hii hapa wave ndogo kupitia hii hapa threshold tunaipandisha. Okay? Kwa hiyo hii inafanya kazi mara mbili, inavuta, yani inashusha sauti iliyozidi, lakini pia inaisogeza sauti ambayo ipo chini. Ni threshold. Sasa utajuaje sasa hapa namna ya kuiseti ili ifanye kazi mara mbili? Yani idouble vitu viwili kwa wakati mmoja. Twende kazi. Utaplay vocal yako. Ngoja mimi nifanye hivi, iwe inafika tu hapa inajirudia. Utaplay vocal yako hivi.
Haya majaribu ya muda, haya majaribu ya muda, haya majaribu ya muda, haya
Ngoja niifikishe paka kwenye sauti ndogo huku.
majaribu ya muda yatakwisha,
Okay, unaweza kusikia hapo kwenye sauti ndogo.
siku
Okay, angalia hapo. Angalia hapa kwenye sauti ndogo hapa.
itakwisha. Haya majaribu
Naanza kuplay hapa.
yatafika,
Unaona sasa hii ili ifanye kazi vizuri.
ya muda yatakwisha.
Angalia sauti kubwa kabisa katika vocal zako pale inapoishia. Kwa mfano mimi kubwa kuliko ni hii hapa.
Jaribu,
Angalia hapa.
jaribu,
Na huku kwenye threshold angalia inapo peak hiyo.
jaribu,
Unaona inafika paka hapa kwenye hiki hapa kinani. Jamani inafika paka kwenye dB ngapi hapo? Kwenye dB 11. Unaona. Sasa hii inafika kwenye dB 11. Je, ile sauti ya chini kabisa inaishia wapi? Tutakuja tu play hapa. Hapa. Tuangalie inapoishia, maana hii hapa ndo ya chini.
tanyosha mkono wake,
Hii hapa. Unaona inapoishia?
tanyosha mkono wake,
Sasa inaishia hapa. Sasa mimi hii hapa threshold yangu nitaiweka hapa. Kwa sababu
nyosha mkono
hiyo sauti ya chini
Atanyosha
Inaishia hapa, inaishia hapa kwenye hii hapa kwenye dB ngapi?
mkono wake,
Ngoja niangalie tena hapo.
nyosha mkono
Ya, inaishia kwenye dB kama 19 hivi. Sasa ili sasa ifanye kazi mara mbili, lazima ile sauti ya chini iipite hii hapa threshold yako. Kwa mfano hapa,
wake, siku itafika,
ngoja kwanza hii nirudishe hapa. Ngoja nichukue compressor upya. Ngoja nichukue compressor upya hapa. Okay.
Mola atanyosha mkono wake.
Mimi yangu nitaiweka hapa threshold hapo.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, haya majaribu ya muda yatakwisha.
Ina maana utakapoiweka hapa, inapoishia sauti ya chini lazima iipite tena hii. Ile sauti ya chini inapoishia iipite threshold kidogo, unaona?
Haya majaribu ya muda yatakwisha, haya majaribu
Unaona? Inaishia hapa sauti ya chini kabisa hapa. Sasa hii ikae miongoni mwa hizo sauti zote, ile kubwa na ile ndogo, tukiwa na maana kwamba
ya muda yatakwisha.
ili hii ndio taipa nafasi kubwa ya kufanya kazi, maana itakuwa inajua kabisa kuna kitu kimenipita, lakini pia kuna kitu ambacho kipo chini. Ina maana vitu vyote itaviona ukiweka hivi.
Haya majaribu ya
Sijui inaeleweka hapa.
muda yatakwisha, haya majaribu ya muda yatakwisha.
Unaona hapo? Sauti ya chini inaishia hapa, lakini pia sauti ya juu inaishia hapa. Sasa hii tutaiweka kati kwa kati,
Haya majaribu
kwenye sauti ya chini ipitwe, lakini pia sauti ya juu ipitwe, unaona?
ya muda
Ili iwe na utambuzi wa kuwa kwamba ijue kwamba kuna kitu kimenivuka, lakini pia kuna kitu kipo chini yangu. Kwa hiyo inafanyeje sasa? Inakivuta kile cha chini, lakini pia inashusha kile cha juu. Baada ya kufanya hii hapa nani threshold, tunakuja sasa katika ratio.
yatakwisha.
Ratio inakusaidia kukata zile frequency ambazo zinazidi. Nikiwa nasema namaanisha zile sauti ambazo zinazidi kiwango. Ina maana kwamba hii hapa threshold baada ya kuwa kwamba imezivuta zile vocal za huku na vocal za chini na za juu, basi naenda kuzipitisha katika ratio. Kwa hiyo hapa kwenye ratio hapa, hii hapa ratio tena itafanya kazi ya kuzikata zile frequency kubwa, zile frequency kubwa ambazo zinazidi, itazikata kuzishusha, yani itazikata ili zipite kwenye tundu dogo. Unaona? Maana hapa ni tundu dogo. Zile kubwa zitakatwa zipite kwenye tundu dogo. Ina maana tufanyeje? Tutaweka 2.0 ratio. Angalia hapo.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, haya majaribu ya muda yatakwisha.
Unaona hapa? Unaona hapa kwamba inavyo compress hivi, zile vocal ndefu ndio inazikata. Ukiona imekata sana, ujue na vocal hiyo ilikuwa ni ndefu sana. Kwa mfano nitaweka kwenye hii hapa nani wave zangu kubwa, kwa mfano hapa. Angalia sasa hapo.
Haya majaribu ya
Unaona inafika paka kwenye huku kwenye sita, unaona?
haya majaribu ya muda,
Angalia hapo.
jaribu ya muda ya
Unaona sasa. Kwa hiyo inafanya kazi
haya majaribu ya muda.
zile vocal ambazo zipo chini sana inapoishi
Atanyosha mkono wake,
haizivuti, unaona?
Mola atanyosha mkono.
Ya, kitu kama hicho. Baada ya kumaliza hapo sasa, hizi ataki mimi naziona ziko sawa, kwa sababu ataki ni ile kushika na kuachia, ataki na relation. Okay, ataki na shika ratio, ataki na shika release, release inaachia, ataki na shika release inaachia. Okay, sasa naona ziko sawa kwa sababu nikiangalia katika hapa compression iko faster sana, inashika na kuachia vizuri, unaona.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, haya majaribu ya muda yatakwisha.
Sasa kiwango cha sauti chetu kimepungua kwa sababu ya kufanya compression, unaona.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, haya majaribu ya muda yatakwisha.
Nikiwasha, sikiliza kuanzia hapa hadi huku, utaona vocal yetu hakuna pale ambapo inasikika kwa ukubwa au inaenda kupunguza sauti. Kwa hiyo zote zimekaa level. Zile kubwa zinasikika kwa sauti hiyo hiyo tu. Angalia hapa. Angalia kuanzia hapa.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika. Mola haya majaribu ya muda yatakwisha.
Unaona, lakini kizima compressor tukasikiliza utaona kuna sehemu inakuwa kubwa. Angalia.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika.
Lakini tukiweka compressor yetu
Haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika.
sasa, tunataka sasa, je, tunataka sasa tuicompress, maana tumemaliza kufanya hii hapa. Again ndio inaanza tunaanza kuya compress sasa. Tuanze kucompress matokeo mazuri ambayo tumeyatengeneza huku ili tuyapate kwa ukubwa. Kama vocal ilikuwa kama vocal tumeifanya ikanyoka, kwa sasa tunataka tuipate kubwa iliyonyoka. Sasa tunafanyeje? Tunaangalia huku ilikuwa na piki wapi sauti yetu ile kubwa.
Mola
Kwa mfano hapa unajiuliza tu hivyo, ilikuwa na piki wapi? Unaona hapo ilikuwa na piki hapa.
majaribu.
Kwa hiyo hii hapa gain yangu mimi nitaiweka hapo ili kuirudisha ile sauti yangu, nitaiweka hapa. Sikiliza sasa kuanzia hapa.
Haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika. Mola haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika. Mola haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika. Mola haya majaribu ya muda yatakwisha, nami nipo siku itafika. Mola haya majaribu.
Okay. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Paka pale sina la ziada, lakini naomba niwakumbushe watu ambao wanahitaji kujiunga katika group la maproducer ambao linapatikana WhatsApp. Au unaweza kujoin kwenye description pale nimekuwekea link kwa join kuja katika group. Lakini pia wakati tunakuja kwenye group uruhusiwi kuweka link za YouTube na vitu ambavyo havihusiani kabisa na mada yetu. Lakini wanaoruhusiwa kuweka link ni wale walimu ambao wanafundisha mix na mastering katika hilo group. Kwa hiyo wanaweza kuweka link wao. Bana, basi comment yako ni muhimu sana kunitia moyo na kunifanya nielewe kuwa kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanaelewa na kuna baadhi ya watu wanabarikiwa sana hiki kipindi. Comment yako ni muhimu sana, itanipa moyo na itaniongezea nguvu ili niweze kuwa na kuletea vitu vizuri vizuri hapa. Ya, comment yako ni muhimu sana. Lakini pia kama kuna kitu ambacho hujakielewa na unataka kukielewa kwa upana zaidi, basi usichike unicheki tu tena, andika tu comment pale nitaipitia. Okay, lakini pia wanaohitaji preset za mixed, wanaohitaji kufanywa mastery, lakini wanaohitaji preset za mix na preset za mastering, wanaohitaji plug na program za studio, unaweza kunicheki kwa namba yangu. Sina la ziada, naomba nikutakia siku njema. Tukutane katika kipindi kingine. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine.